Mimi nataka nifahamu hapo, wewe ni umeokoka, uko kwenye masuala ya kidini pia zaidi, naona sasa hivi pia una kanisa lako kama hivyo, unatangaza masuala ya urembo. Nataka nifahamu, kuna watu wana imani yao fulani ambao walikuwa nao, kimfano wewe uko katika masuala ya kidini, watu wanakuwa labda kimfano ukikuona Irene unafanya vitu kama hivyo, kuna wengine wanaona kama mchungaji wa aina gani, mchungaji hivi na hivi, kitu kama hivyo. Unawaambiaje watu ambao wana imani hiyo na wewe sasa hivi tayari unatangaza bidhaa yako?
Mi naona ni watu wenye mawazo yao itakuwa ni imani potofu, kwa sababu urembo uko kwa mtu. Yaani Mungu tayari ameshaweka mwanamke ana hiyo kitu ndani yake. Kwa hiyo kujiremba, kujipamba ni sehemu ya mwanamke kwenye maisha. Yaani haiepukiki, iko hivyo. Hata zamani watu walikuwa wanajipamba, wanajiremba. Kwa hiyo ni kitu kizuri mwanamke kuonekana mrembo, kujipamba unavyoweza, wala sio dhambi, wala sioni kama ni tatizo. Na mwanamke unatakiwa ung'ae kweli kweli, na sana sana ukiwa na Mungu ndani yako. Yaani hamna mtu anatakiwa ang'ae zaidi yako. Ndio maana anasema kwamba haya mafuta yana upako kwa sababu nimeyaombea kwanza. Kwa hiyo mtu anayeyatumia haya mafuta sio kung'aa tu peke yake, anapata na kibali. Yes.